Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Aina mpya ya virusi vya corona Delta vyaendelea kusababisha kusambaa ugonjwa Marekani. Jeshi la polisi nchini Tanzania limeanza tena operesheni maalumu katika eneo la Kibiti. Na katika michezo tutakuarifu kuhusu yanayoendelea kwenye michuano ya Olimpiki Tokyo, Japan. Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo. Lakini leo tunaanza taarifa zetu kwa hapa Marekani, ambapo huku aina mpya ya virusi vya corona Delta vikiendelea kusambaza ugonjwa nchini Marekani, maafisa wanapitisha mwongozo mpya wa kuvaa barakoa na baadhi ya wafanyakazi na hata kwenye migahawa wanahitaji ushahidi wa kuwa wamepatiwa chanjo. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Marekani inajitahidi na ongezeko la kesi za COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya korona, hasa kirusi kipya cha Delta ndio kinasambaza ugonjwa huo. Hospitali mbili huko San Francisco zimeshuhudia zaidi ya wafanyakazi 200 wakiwa wamegundulika na virusi vya korona. Wengi walikuwa tayari wamepatiwa dozi mbili za chanjo kwa mujibu wa gazeti la The New York Times. Mwishoni mwa wiki Florida ilivunja rekodi yake ya siku moja kwa kesi mpya zaidi ya 21,000.
We are in fact in a very serious.
Sisi kwa hakika tuko katika changamoto kubwa ya afya ya umma katika janga hili, huku virusi ambavyo vina uwezo usio wa kawaida vinasambaa kwa haraka sana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine.
Huku Wamarekani milioni 100 wakiwa hawajapatiwa chanjo, maafisa wanajitahidi kupata majibu. Wiki iliyopita Rais Joe Biden alitangaza kuwa wafanyakazi wa serikali kuu lazima wapatiwe chanjo au wawe wanapimwa mara kwa mara, hatua ambayo baadhi ya vyama vya wafanyakazi wameikosoa wakisema serikali inaingilia haki za wafanyakazi. Wakati huo huo, kituo cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kinapendekeza kwamba kila mtu hata kama amepatiwa chanjo avae barakoa akiwa maeneo ya ndani katika sehemu ambako huenda kukawepo na maambukizi ya juu. Na daktari wa bunge wamewataka watu katika baraza la wawakilishi kuvaa barakoa. Baadhi ya wabunge wameikosoa kanuni hiyo mpya ambayo hailihusu baraza la Senate.
The CDC has become a political arm.
CDC imekuwa ni kitengo cha siasa cha utawala. Inataka kudhibiti kila nyanja ya maisha yetu.
Mapendekezo ya afya ya umma yanaweza kukiuka uhuru binafsi wa watu, anasema Dr. Fauci, lakini pia kutoyafuata kunaweza pia kuwa ni ukiukaji.
The fact is, if you get infected,
Ukweli ni kwamba ukipata maambukizi, hata kama huna dalili, unaweza kabisa kumwambukiza mtu mwingine ambaye yuko katika hatari. Huenda mtu huyo akaugua sana. Kimsingi, wewe unaingilia haki ya hao watu kwa sababu unawafanya wawe katika hatari.
you're making them vulnerable.
Kubadilisha kanuni kunaweza kuwa na athari fulani. Kasi ya chanjo hapa Marekani imepanda kwa asilimia 21 wiki iliyopita ukilinganisha na wiki tatu zilizopita, CNN inaripoti. Kupanda huko kwa chanjo ni juu mno katika baadhi ya majimbo ya kusini ambayo kuna mengi yalikuwa na viwango vya chini vya chanjo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka Washington tuelekee Tanzania, ambapo tunaarifiwa kwamba jeshi la polisi nchini humo limeanza tena operesheni maalumu katika eneo la Kibiti, mkoa wa Pwani, kiasi cha kilomita takriban 150 kutoka jiji la Dar es Salaam, kwa lengo la kudhibiti matukio ya uhalifu, ikiwemo wahalifu wanaokimbia msako unaoendelea huko Msumbiji wa makundi ya kigaidi. Kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la polisi nchini humo IGP Simon Sirro, amesema vikosi vya askari vinaendelea na operesheni hiyo huko Kibiti na maeneo ya jirani kuelekea Mtwara, na kutaka wananchi kutoa taarifa wakiona mienendo yoyote isiyo ya kawaida katika maeneo yao.
Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu wa Kibiti, Ikwiriri kule Mtwara, Lindi, zile operations zilizopita, wananchi wawape msaada, wawape taarifa kama kuna jambo ambalo wanaliona sio la kawaida. Wasisubiri tena mambo ya nyuma yarudie, kwa sababu operations zinaendelea kule kwa wenzetu Msumbiji. Ninaamini kuna baadhi ya watu watarudi rudi. Hao watu wanaorudi rudi lazima wakifika nao wapate moto. Wapate moto kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo kuna section zetu za polisi wako kule wanafanya operation kuhakikisha kwamba yale maeneo yataendelea kuwa shwari kama ilivyokuwa shwari. Kwa maana kwamba isitokee kule sasa kwa kuna operation zinaendelea alafu akapata nafasi kuja huku. Na kama wanakuja huku.
Operesheni hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha maeneo hayo yanabaki salama. Mwaka 2017 kulishuhudiwa matukio ya mauaji ya viongozi wa serikali na askari katika maeneo ya Kibiti na Rufiji, vitendo vilivyoelezwa kufanywa na makundi ya kigaidi. Na serikali ya Tanzania imeeleza kuwa itaendelea kuliimarisha shirika la ndege la nchi hiyo Air Tanzania ili pamoja na mambo mengine lisaidie kuchochea ukuaji wa sekta nyingine ikiwemo ya kilimo cha mboga mboga, matunda na maua ambacho ukuaji wake unaongezeka kila mwaka. Haya yameelezwa na Rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan wakati akieleza azma ya serikali yake kununua ndege ya mizigo kwa ajili ya ATCL ili kusaidia kusafirisha bidhaa hizo za mazao.
Piga makofi na vigelegele.
Rais Samia Suluhu Hassan katika mapokezi ya ndege mpya ya Bombardier Dash 8 Q400 hapa Dar es Salaam. Ujio wa ndege hii ya 9 ni mwendelezo wa jitihada za kuimarisha ATCL, huku lengo likiwa ni kuchochea shughuli za kiuchumi katika usafirishaji. Ameeleza kuwa Tanzania ina nafasi kubwa katika sekta ya kilimo cha mboga mboga, matunda na maua, ambapo mazao hayo yamekuwa na soko kubwa nje ya nchi. Kwa kutambua mkakati wa kuwezesha sekta hii kuingiza dola bilioni 2 kufikia mwaka 2025, jitihada za pamoja zinahitajika, na ndiyo maana serikali imeamua kununua ndege ya mizigo ili kuweka mazingira rahisi kufikia azma hiyo, ambapo athari zake zitagusa maeneo mengi ikiwemo wakulima wenyewe wa mazao ya mboga mboga, matunda na maua.
Swala la kuwa na ndege ya mizigo ni suala muhimu. Tunaangalia ukuaji wa uchumi, tunaanza na moja, tukikua vizuri mbele tutakuwa na nyingine moja.
Kwa wadau wa masuala ya usafirishaji wa anga, wanaitazama hatua hii kama mwanzo mzuri kwa kuiwezesha ATCL kuingia katika usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga. Ni sekta ambayo imekuwa na kasi nzuri ya ukuaji wa hadi 30% kwa mwaka, huku mahitaji yakiongezeka kwa 12% zaidi yalivyokuwa kabla ya janga la korona, takwimu zinazoashiria fursa katika eneo hili.
Air Tanzania itaweza kupanga mkakati wa kupeleka hii ndege sehemu ambayo kuna mizigo ya kutosha ya kuifanya ndege ile kwenda nchi fulani kuleta mizigo rudi Tanzania. Hiyo inafanyika as non-scheduled cargo freighter. These are cargo freighters. Kwa hiyo itafanyika wakati kuna haja ya kuleta mizigo hiyo. Kwa sasa hivi Air Tanzania ina opportunity ya kucapitalize on this cargo market.
Wingi wa mashirika yanayotoa huduma za usafirishaji wa mizigo, lakini pia uzoefu wa kazi hiyo kwa mashirika makubwa ni miongoni mwa changamoto zinazotazamiwa kwa ATCL. Hata hivyo, Khatau anaeleza kuwa pako pa kuanzia.
Tuna import vitu vingi sana kutoka China, kutoka India, kutoka UAE, kutoka Uturuki. Sasa hapo hata ikiwa na cargo plane moja au mbili, Air Tanzania inaweza kufanya mpango wa kuleta hizo mizigo through the network of clearing and forwarding agencies worldwide, na wakapata biashara, ndege ikajaa kuleta mizigo. Na vile vile hiyo inaweza kuwasaidia Tanzania kuja na bei nafuu kwa ajili ya importers wetu hapa Tanzania.
Jitihada za kufufua na kuimarisha ATCL zilianza wakati wa utawala wa hayati Rais John Magufuli, ambapo serikali ilinunua ndege 8 na kuzikodisha kwa ATCL. Hata hivyo, hatua ambayo imekuwa ikikumbana na ukosoaji hasa wakati ambapo taarifa za shirika hilo kupata hasara zinapotolewa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kila la heri Tanzania katika jitihada hizo. Mkuu wa shirika la Marekani la maendeleo na misaada USAID Samantha Power amepongeza mabadiliko ya Sudan wakati wa ziara yake Khartoum, ambako alijadiliana na maafisa wa juu juu ya mahitaji ya haraka ya kiuchumi na binadamu.
Sudan imekuwa ikipitia kipindi kigumu cha mabadiliko tangu kuondolewa madarakani Rais Omar al-Bashir mwezi Aprili mwaka 2019. USAID ilisema kabla ya ziara ya mkuu wake kwamba mataifa ya magharibi yanataka kuunga mkono kuisaidia serikali ya kiraia inayoungwa mkono na rais baada ya miongo kadhaa ya utawala wa kimabavu.
Everyone in Sudan is grappling with inflation, higher prices.
Kila mmoja nchini Sudan anapambana na hali ya mfumuko wa bei, bei za juu, hiyo ni ngumu sana.
That is very difficult. And we, above all, as the United States, want to find a way to partner with you to reinvigorate the economy, to attract foreign investment to this country, to improve the investment climate so that big companies, banks, and others want to come to Sudan, that they see that this is the new Sudan, that they can provide job opportunities to young people who help make this revolution and this transformation possible.
Na sisi zaidi ya yote kama Marekani tunataka kutafuta njia ya kushirikiana na nyie ili kuinua tena uchumi, kuvutia uwekezaji wa kigeni katika nchi hii ili kuboresha hali ya uwekezaji. Makampuni makubwa na benki na wengine watake kuja Sudan, waone kuwa hii ni Sudani mpya. Wanaweza kutoa fursa za ajira kwa vijana ambao wanasaidia kufanikisha mapinduzi na mabadiliko haya.
Jumamosi, Powell alitembelea mkoa wa Darfur ambako alizungumza na watu waliokoseshwa makazi wakati wa ghasia kwenye eneo hilo. Umoja wa Mataifa umesema ghasia hizo zimeua watu 300,000 na kukosesha wengine makazi milioni 2.5.
Spika wa bunge la Tunisia Rashid Ghannouchi ametolewa hospitali Jumapili saa kadhaa baada ya kulazwa. Kulazwa kwake kulitokea siku kadhaa baada ya kupinga uamuzi wa Rais Said kusimamisha bunge na kumfukuza kazi waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Chama cha Ghannouchi cha Ennahda hakikutoa sababu ya kulazwa kwake hospitali. Mwezi uliopita, mwanasiasa huyo mwenye ushawishi akiwa na umri wa miaka 80 alitibiwa COVID-19. Wanajeshi 15 wameuawa katika kile ambacho wizara ya ulinzi ya Niger imeeleza kuwa shambulizi la kigaidi katika eneo la kusini magharibi mwa nchi karibu na mpaka na Burkina Faso. Inaelezwa kuwa wanajeshi walivamiwa katika maeneo ya Torodi na Telaberi na kushambuliwa na vitu vya milipuko. Wanajeshi 7 walijeruhiwa na 6 hawajulikani walipo. Vikosi vya ardhini vikisaidiwa na ndege za kivita vinaendelea kufanya ukaguzi. Kundi lenye msimamo mkali na linalohusiana na Al-Qaeda na Islamic State linafanya harakati zake katika eneo la mpaka wa Niger, Mali na Burkina Faso. Zaidi ya wanakijiji 30 wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti katika kipindi cha wiki iliyopita kaskazini mwa nchi. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko ya katikati mwa China mwezi uliopita imefikia 302 huku dazeni ya watu wakipotea kwa mujibu wa taarifa ya maafisa ya Jumatatu baada ya kutokea mvua kubwa siku tatu. Zhengzhou ambao ni mji mkuu wa Henan, ambapo ni kitovu cha mafuriko hayo makubwa yaliyoweka rekodi, ulishambuliwa vibaya na vifo vya watu 292 na 47 kupotea kwa mujibu wa mkutano wa serikali na wanahabari, huku wakati wananchi wakikwama katika treni za mijini, maegesho ya magari na barabara zilizopo chini ya ardhi. Picha za abiria wakiwa wamefunikwa na maji mpaka mabegani zilisambaa katika mitandao ya kijamii ya China, ambapo watu 14 walifariki dunia katika treni za mijini, huku dazeni ya magari yakifunikwa na maji katika barabara za chini ya ardhi. Na watu 8 wamethibitishwa kufariki dunia kutokana na zaidi ya mioto 100 katika mwambao wa kusini mwa Uturuki, huku kikosi cha zimamoto kikisaidiwa na helikopta kujaribu kuzima moto huo jana Jumapili, hali inayotishia sehemu kuu za utalii wa nchi. Wakazi na watalii katika sehemu za mapumziko za ufukweni za Antalya na Mugla walikimbia maeneo hayo kwa kutumia boti ndogo. Uturuki imeshashambuliwa vikali na moto wa misituni katika eneo la Mediterranean uliosababishwa na hali ya joto kali na upepo. Meli za kikosi cha baharini na mbili za kijeshi zimeshaandaliwa endapo itahitajika watu kuondolewa katika maeneo hayo.
Barabara kabisa. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza matangazo haya. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com kupata habari nyingine zaidi. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na habari kwamba Lake Tanganyika ni ziwa lenye kina kirefu cha maji barani Afrika na kina chake kinazidi kuongezeka. Usiondoke.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kufuatana nasi, na hii ni sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Lake Tanganyika ni ziwa lenye kina kirefu cha maji barani Afrika na kina chake cha maji kinazidi kuongezeka na kumeza takriban eneo zima kwenye fukwe zake katika mji mkuu Burundi, Bujumbura. Kwa mujibu wa wataalamu, mabadiliko ya hali ya hewa na ukataji miti katika maeneo ya nyanda za juu na maeneo yenye vijito husababisha ardhi ya juu kupata mmomonyoko na kuongeza mchanga mwingi kuingia kwenye maziwa. Wataalamu wanasema kama hali hii haitashughulikiwa ili kuleta mabadiliko, huenda ziwa likaendelea kuingia kwenye maeneo ya ufukweni na kusababisha wakimbizi kutokana na hali ya mabadiliko yanayotokea. Nampisha Patrick Nduwimana kuisoma taarifa kamili.
Mamia ya familia yako katika tishio wakati viwango vya maji kwenye fukwe na maziwa makubwa ya Afrika Mashariki vinaendelea kuongezeka. Ongezeko la maji limesababisha ukosefu wa makazi kwa watu wanaoishi karibu na maziwa. Huko Bujumbura, nyumba, shule na biashara zimezama kwenye maji na familia zimelazimika kuhamia maeneo ya nyanda za juu. Maji yamekuwa yakiongezeka polepole kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, lakini mwaka jana kiwango cha maji kimeongezeka kwa mita 2 kwa mujibu wa baadhi ya wakazi hapo. Wenyeji wanaishi katika mahema ya muda wakitumai kuwa hali itabadilika kwao na maji hatimaye yataanza kupungua na kurejea kwenye viwango vyake vya awali.
Twahunze amazi tuva mu mushasha wa kabiri.
Baada ya maji kuongezeka hapa Mushasha na nyumba zetu kukumbwa na mafuriko, tulilazimika kwenda kwenye maeneo ya nyanda za juu kujaribu kujenga tena nyumba zetu.
Wanasayansi wanasema mvua kubwa sana Afrika Mashariki iliyoonyesha mwaka wa 2020 ililifanya eneo hilo kuwa na rekodi ya mvua nyingi zaidi, ambapo maji yaliingia katika maziwa na kusababisha mafuriko. Elias Niyongabo anafanya kazi katika Wizara ya Ulinzi wa Mazingira katika serikali ya Burundi.
Comme on est dans un contexte
Wakati tupo katika hali ya bahari kukumbwa na hali ya joto, huenda hali ya unyevunyevu katika ardhi ikaongezeka kwa jumla.
Burundi imekumbwa na mvua nyingi katika msimu wa mwaka huu. Kwa mujibu wa taasisi ya kijiografia ya Burundi, michanga inaoshwa na kuingia kwenye maziwa.
il y a un mouvement anormalement élevé.
Kuna hali isiyo ya kawaida ya mchanga na vitu vingine kuishia katika ziwa. Kwa hiyo kama kuna mchanga na vitu hivyo kwenye maji, kwa hakika mchanga utajikusanya na kuwa na kiwango kikubwa sana ambacho kitaongeza kina cha maji.
Maji kujaa kwenye maziwa sio tu imeiathiri Burundi, lakini inaonekana kuwa maji yanaongezeka kina chake kwengineko Afrika. Dr. Richard Mwita ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya hali ya hewa nchini Kenya, anasema kuna nadharia tatu.
There are three theories or hypotheses towards this.
Kwa hakika kuna nadharia tatu zenye maelezo zaidi kuhusiana na hili. Nadharia ya kwanza kabisa ni mwenendo wa mzunguko wa hali ya hewa ulimwenguni ambao unasababisha kuongezeka kwa viwango vya maji baharini, kama vile katika bahari ya Pacific, pia kwenye bahari ya Hindi na bahari nyingine duniani. Inasababisha kuongezeka kwa mvua, na ongezeko hili linaongeza viwango vya maji inapofika kwenye maziwa. Pili, kwa kiasi kikubwa ni hali ya kijiografia, ambapo watafiti wanasema kwamba mabadiliko ya mtikisiko ndani ya ardhi, na hii ina kawaida ya kubadili hali ya maji ardhini, ambapo husababisha maji kuongezeka kwenye maziwa. Tatu, kimsingi ni ukataji wa miti na mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo baada ya ardhi kukumbwa na ukataji miti, hali inayojitokeza ni katika upande wa kilimo na harakati nyingine.
Shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM linasema zaidi ya watu 52,000 wameathiriwa na mafuriko tangu mwezi Machi mwaka huu nchini Burundi, Ingawaje idadi hiyo huenda ni makadirio ya chini. Data za IOM zinasema kulikuwa na watu zaidi ya 127,000 waliokoseshwa makazi ndani ya nchi mpaka mwezi Mei mwaka huu, wengi wao kutokana na majanga ya asili. Nchini Kenya kumeshuhudiwa maziwa pia nayo maji yakiongezeka polepole kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 na miji kumezwa na maji, kuwakosesha watu makazi na kutishia maisha ya wanyamapori. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick. Na Rais wa Zambia Edgar Lungu ameamuru kusambazwa wanajeshi kwa ajili ya kuzuia ghasia kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 12, huku kukiwa na ukosoaji kutoka kwa wapinzani na makundi mengine. Amesema wanajeshi tayari wamepelekwa katika baadhi ya maeneo katika mji mkuu wa Lusaka na kwingineko nchini humo kama kutakuwa na haja ya kufanya hivyo. Chama cha All People's Congress APC kimesema hatua ya kuhusisha jeshi ina lengo la kusababisha hofu na manyanyaso miongoni mwa upinzani. Kumekuwa na matukio ya ghasia kutoka kwa wafuasi wa chama tawala na upinzani kuelekea upigaji kura. Hata hivyo, akifanya uamuzi wa kupeleka wanajeshi katika maeneo mbalimbali, rais amezungumzia mauaji ya wafuasi wawili wa chama tawala katika mji mkuu na kuongeza kuwa hatoruhusu kitu kama hicho kujirudia katika maeneo mengine. Tume ya uchaguzi imesema inafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo na itachukua hatua kwa wale watakaokutwa wamehusika kufanya hivyo. Rais Lungu anagombea muhula wa pili. Mpinzani wake mkuu ni Hakainde Hichilema aliyeshindwa mara 5 katika uchaguzi wa urais. Na katika habari nyingine, madaktari katika hospitali za umma nchini Nigeria wanatarajiwa kuanza mgomo wa muda mrefu wakipinga malipo duni baada ya serikali kushindwa kutatua malalamiko yao. Jumuiya ya Taifa ya Madaktari nchini Nigeria, NARD, imesema wanachama wake wataanza mgomo leo Jumatatu. Jumuiya hiyo inashutumu serikali kushindwa kutekeleza makubaliano ya awali. Uamuzi huo unafuatia siku 21 ambazo wafanyakazi wa afya walitoa kwa serikali kutekeleza madai yao. Mgomo wa madaktari unakuja wakati ambapo rais wa nchi Muhammadu Buhari yuko Uingereza kwa ajili ya matibabu. Na kwingineko ni kwamba meli za uokozi zimewabeba watu 700 waliojaribu kuvuka bahari ya Mediterania mwishoni mwa wiki iliyopita, wengi kutoka ufuko wa Libya wa Malta, shirika la kuhudumia wahamiaji limesema Jumapili. Idadi hiyo ya karibuni inakuja wakati maafisa wa uhamiaji wa Umoja wa Mataifa walirudia wito wao kushirikiana kuhudumia wahamiaji badala ya kuachia nchi za Mediterranean. SOS Mediterranee limesema limeokoa watu 106 katika ufuko wa Maltese baada ya kuelezwa na kundi la msaada la Ujerumani Sea-Watch. Limeandika katika mtandao wake wa Twitter kwamba mtoto mdogo wa miezi 3 ndiyo mwenye umri mdogo zaidi ameokolewa katika operesheni hizo pia. Usiku kucha kuanzia Jumamosi kuamkia Jumapili, meli za Sea-Watch na Resship, kundi jingine kutoka Ujerumani, walisaidia watu wengine 400 waliokuwa katika hali ngumu katikati mwa Mediterranean. Msemaji wa shirika hilo ameiambia AFP kwamba watu hao waliokolewa kutoka kwenye meli iliyokuwa inabebwa na maji na ilikuwa operesheni hatari zaidi. Kama kawaida ni siku nyingine na tena nampisha Sunday Shomari hapa studioni kutuarifu yanayojiri ulimwenguni katika michezo hasa ya Olimpiki huko Tokyo, Japan. Sande, umepumzika vya kutosha weekend, uwanja ni wako sasa.
Asante sana Mary Mgawe, mambo yako safi kabisa. Tukielekea katika michuano hiyo ya huko Japan, ambako upande wa ndondi ngumi 1 2 3, bondia Samuel Takyi wa Ghana alijihakikishia medali ya kwanza ya ndondi barani Afrika kwenye michuano hiyo ya Tokyo kwa kushinda katika pambano lake la robo fainali ya uzani wa fedha dhidi ya Ceiber David Avila wa Colombia siku ya Jumapili. Baada ya kufuzu kwa Taki kwenye nusu fainali, anajihakikishia walau medali ya shaba na kuwa raia wa Ghana wa nne tu kushinda medali ya ndondi katika historia ya michezo ya Olimpiki. Taki ni mmoja wa mabondia wawili tu wa Kiafrika ambao bado wanashindana kwenye michuano hiyo. Mwingine ambaye bado yupo katika michuano hiyo ni bondia wa kike wa Algeria katika uzani wa light Iman Khelif ambaye atakuwa kwenye hatua ya robo fainali hapo kesho Jumanne dhidi ya Kelly Ann Harrington wa Ireland. Na kwingineko katika michuano hiyo, Kwa mshangao mkubwa, Lamont Marcel Jacobs wa Italia alinyakua medali ya dhahabu katika mbio za mita 100 akitumia muda wa sekunde 9.8 zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu kubwa kwenye michezo hiyo ya Olympic mjini Tokyo, Japan. Lamont Marcel Jacobs anakuwa Mtaliano wa kwanza kabisa kunyakua taji hilo ambalo limekuwa likishikiliwa kwa zaidi ya muongo mmoja na bingwa wa dunia Usain Bolt wa Jamaica, ambako alishikilia tangu kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2000. Na hapa kwa mara ya kwanza kabisa hapakuwepo na mkimbiaji kutoka Jamaica katika fainali ya mbio hizo za mita 100 baada ya bingwa wa dunia Yohan Blake kushindwa katika awamu ya nusu fainali, hasa baada ya medali zote tatu katika mbio za wanawake mita 100 kuchukuliwa na wakimbiaji wa Jamaica siku moja kabla siku ya Jumamosi. Na tukio la kusisimua zaidi ni kwamba wanariadha kutoka mabara ya Afrika, Ulaya, Asia na Amerika Kaskazini walishiriki kwenye fainali hiyo mashuhuri kabisa. Na kwa jumla ya medali mpaka sasa Afrika Kusini ndio inaongoza nchi za Afrika ikiwa na jumla ya medali tatu, moja ya dhahabu na mbili za fedha. Kwingineko vilevile katika michuano hii, timu ya mpira wa miguu ya wanawake ya Marekani imejikuta kwenye mshangao mkubwa baada ya kutundikwa bao 1-0 na Canada katika mechi yao ya nusu fainali iliyofanyika hii leo. Marekani haijawahi kupoteza mchezo dhidi ya Canada katika miaka 20, na vilevile hii itakuwa ni mara ya kwanza kukosa kucheza fainali kwa timu ya Marekani kwenye fainali za Olympic tangu michuano yake ilipoanza 1996. Marekani sasa imepoteza dhahabu waliokuwa wakitarajia, na hivi sasa basi wanacheza mchezo wa kugombea medali ya shaba dhidi ya timu ya taifa ya Australia, ambapo timu hiyo imetolewa na Sweden kwa bao 1-0, ambapo mpaka sasa fainali ya soka ya wanawake itakuwa kati ya Sweden na Canada. Kwa upande wa wanaume mambo yatanguruma hapo kesho, ambapo Mexico itakumbana na Brazil, na wakati upande mwingine vijana wa Hispania watakumbana na wenyeji kutoka kule Japan. Na hivi sasa Marekani inaendelea kushangilia huku ni kurejea kwa mchezaji wake nyota wa gymnastic Simone Biles ambaye alijitoa kwenye michuano hiyo wiki iliyopita. Hii ni kutokana na hali yake ya afya ya akili. Lakini hii leo basi ametangaza kwamba sasa yuko tayari kurejea kwa muda kwenye mchezo huo, akisema kwamba alijitoa kwa muda, akiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba hakujitoa moja kwa moja. Na basi hayo ndiyo yanayojiri kwenye michuano yetu ya Olympic. Tuendelee kufuatia michuano hii. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Sande, ngumi 1 2 3 nitafaa kwenye bondia, michezo ya bondia.
Utafaa sana kwa sababu ngumi za wanawake, kuna mwanamke Algeria tayari hivi sasa wanavyoongea Mary anakwenda kwenye robo finali. Mambo ni mazuri. Wasichana wa Afrika wameonyesha wana uwezo wa kurusha vitu, hasa ngumi. Kama umeona kwa mtandao wa Twitter, kuna binti mmoja wa kike ameonekana akirusha ngumi kwa spidi ya ajabu na alikuwa amevaa hijabu.
Nani kakwambia?
Halafu sasa mke wa Will Smith akatweet, akaweka kwenye Instagram yake akasema usimjaji mtu kwa kumfikiria, kwa kumwangalia alivyovaa. Kumbe anaweza kurusha ngumi kwa spidi za ajabu sana.
Ngumi 1 2 3.
Sio mchezo.
Mwelekeo wa michezo mpaka sasa hivi ukoje?
Unasema?
Mwelekeo wa michezo mpaka sasa hivi.
Mwelekeo ulivyo mpaka hivi sasa ni kwamba kama unavyojua timu za Afrika zinatamba katika michuano ya kukimbia. Michuano mingine yote timu za Afrika kwenye soka, kwenye nini, volleyball, beach volleyball imetolewa. Kwa hiyo hivi sasa kwenye michuano ya boxing angalau kama unavyoona huyu kijana wa Ghana kwa mara ya kwanza akiwa ni Mghana wa 4 anakuja kuweza kuhakikisha kwamba ataleta medali. Kwa hiyo kuna matumaini kwa upande mmoja kwamba walau tutaona kitu kwenye upande wa boxing, lakini kwingineko mambo si mazuri sana.
Safi. Basi ni hayo tu mpenzi mtazamaji kutoka Duniani Leo hapa VOA Swahili Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na katika michezo nilikuwa naye si mwingine Sunday Shomari. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie usingizi mwanana. Shukran sana kwa nasi.